Mpaka kipindi hiki cha uchunguzi kiishe. Na si kipindi cha uchunguzi tu, mpaka siku Mwenyezi Mungu atakapotuchukua sisi. Sasa sisi zote wasafiri, uongo? Kwa hiyo ninachohitaji watu wakae kwa amani bila shida yoyote. Mtendaji wa kijiji ndio ajira yako ya kwanza hapa. Katika wenzako wote ulioajiriwa nao ni wewe na mwenzako wa Buyuni. Wenzako wengine kama jamaa mmoja anasema wanakula ugali, wenzako wanakula ugali siku zinakwenda. Ninahitaji nione nyumba ya daktari imekwisha kwa spidi, na michango inatoka kwa wananchi tu. Kama serikali sisi tumetoa, kwa nini msitoe? Jana nilikuwa Pongwe Sungura, kitongoji cha Tobola. Wamejenga madarasa 4 kwa nguvu zao na wamepata kufungua shule mwaka huu. Watoto wao wanatembea kilomita 7, lakini leo wana shule yao wenyewe. Wangekuwa na migogoro kama hiyo wasingefungua shule ile. Lakini mwaka huu katika wilaya ya Bagamoyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunataka kufungua 4 Chalinze. Zote ni kuhakikisha kwamba tukisema mwanamama asitembee kilomita 10 kufuata zahanati, basi na sisi tunasema mtoto asitembee zaidi ya kilomita 5 au 3 kutafuta shule. So daktari lazima aanze kwanza kwenda shule, si ndivyo? Kama shule iko mbali, huyo daktari hawezi kupatikana. Kwa hiyo ni imani yangu mnaposema mnahitaji ardhi katika eneo hili, ni wazi kwamba Mwenyezi Mungu naye akatujalia watoto wameongezeka kwenye shule yenu ya pale Ruvu Darajani. Kweli si kweli? Na madarasa hayatoshi. Na kama madarasa hayatoshi, ni lazima muongeze madarasa wenyewe. Mwenyekiti wangu wa chama jana amepokea zaidi ya mbuzi 30 kutoka kwa wafugaji wa Tobola. Na leo wale mbuzi wamepelekwa mnadani pale Lugoba kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mtumishi mwalimu mkuu hapo shule ya msingi Tobola. Lakini wakulima wamechangia zaidi ya kuku 20 majogoo yaliyoshiba. Lakini vivyo wafugaji walichanga zaidi ya milioni 1. Lakini wakulima nao walichanga zaidi ya milioni 1. Kwa hiyo ambaye hakutoa kuku alitoa 10,000 ya kuku, si ndivyo? Mfugaji ambaye naye hakutoa hivyo hivyo. Zote tulikusanya jana zaidi ya milioni 3 na ushe tulikusanya kwa masaa mawili tu. Na ni kati ya vitongoji ambavyo vilinifurahisha kwamba wakulima na wafugaji wanaishi salama bila kusumbuana. Na ndio sababu wameamua kufanya maendeleo. Kwa hiyo Ruvu na nyie lazima mfikie hatua hiyo. Watoto shuleni pale vyumba havitoshi. Kwa hiyo mwenyekiti, vinatosha? Kwa lazima mfocus kujenga shule. Shule inaweza ikaanzishwa ndani ya shule, ikawa shule nyingine humo humo ndani. Lakini mnaweza mkaamua kitongoji kingine kikaanzisha shule ili kupunguza watoto kuruka nini? Barabara, si ndivyo? Mkaamua upande huu shule, upande huu shule, vinawezekana. Na hoja ya kuomba ile shamba mnalolipigia kelele ni hoja ya shule tu. Unapiga hoja umetoka Kigoma huko unasema unataka kupewa ardhi huko. Sasa chukua huko kwenu. Chomeka hoja ya shule uone kama upewi kesho kutwa. Mimi nawaambia ukweli tu, yeye lazima ukubali tu. Mimi siwezi kutoka pale nije ng'ang'ania ardhi hapa kwa kigezo kwamba katiba inasema uishi popote. Uishi, si unacheza na sisi, ishi na sisi. Kwa habari ya kufanyia uchochezi mwache tu wale ambao wanapenda kufanya uchochezi. Ombeni eneo lile kwa ajili ya shule muone kama kuna mtu atawakatalia. Yaani mtengeneze mkakati hapa. Sisi tuna milioni 20 tayari. Tunataka shule. Hivi nani huyo anayewakatalia?
Tunawaambia ratiba, bwana mkubwa siku anapita hapa, tunamwambia mzee piga breki kidogo hapa. Na mzee wala hamna haja kufunga barabara. Mnakaa tu pale mnasimama tu hivi. Jamaa akiona tu watu anasimama, si ndivyo? Mzee, shule, eneo, hamjapata eneo bado? Na? Wewe msitumie nguvu na kuvunja sheria kutafuta haki yenu. Kwa hiyo niombe tukitoka hapa tufocus kuleta maendeleo kwenye kijiji. Uchumi wa Ruvu tofauti na sehemu nyingine. Hapa alhamdulillah mambo yanakwenda. Uchumi wa watu hapa si mdogo. Na ukiona sehemu zina migogoro hapa ipo. Kwani uongo? Kwani wewe mwenyekiti usingekuwa unakusanya pale nadhani ungekuwa na kelele. Hapa. Kwa hiyo tutumie fursa tulizokuwa nazo kuongeza shule, kujenga miundombinu kwenye zahanati zetu. Tutakuwa tunafanya vizuri sana. Na ndio utekelezaji wa ilani. Leo mwenyekiti, nafurahi kwamba kwenye utekelezaji wa ilani upande wa elimu, mtakapoanza kukagua miradi, yani nyewe wenyewe mtafurahi tu. Ukienda Mapinga pale, ana majengo ya kisasa kabisa. Kaanzisha shule mpya inaitwa Kimere au Kimere Kiharaka.
Kimele. Kimele.
Kimele.
Kimele.
Yeye na wananchi wake wamechanga fedha, wamejenga majengo 7. Shule bomba kabisa. Na niwaambie Mheshimiwa Rais wetu anatuona. Mheshimiwa Rais baada ya kugundua kwamba watu wa Kimele wamejenga madarasa 7, ni juzi tu kagonga milioni 60, hawajazitumia bado. Yaani zipo kwenye account. Ninasubiri maelekezo. Kwa mzee, una hiyo ndio sababu tunaitwa ofisi ya rais, ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, si ndivyo? Kwa yeye huwa kawaida anasema yeye ndio waziri wa hiyo TAMISEMI yote. Kwa chochote kinafanyika huko chini anakiona. Ndio sababu kaona hakuna hata mtu aliyemuomba milioni 60. Lakini kagundua nguvu za wananchi wa Mapinga, akawagonga milioni 60. Kagundua nguvu za watu pale Bagamoyo, shule mpya hapa Ukuni, kapiga milioni 53. Yaani hizo pesa tayari ziko, zinasubiri matumizi. Kwa mkurugenzi na nyinyi mkaandika juu ya Tobola, mkaandika juu ya ile ya kule Miono inaitwaje ile shule mpya? Eh? Kwa Mkoma sijui. Mnagonga mzee hela tu. Ni afisa elimu tu kuchangamka. Unamwambia bwana mkubwa, mzee mimi najenga shule huku. Kuna maandiko, ukimuuliza Fatuma nadhani atakwambia. Anawapiga vitu.